Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo tuende kwa mtandaoni. Kama nilivyowaambia leo bana, Rayvanny ameweza kuibua taharuki mtandaoni baada ya kuwa amemposti Paula na watu wakawa wamekuja comment kutoa maoni yao wengi sana. Sasa tupo na mwanadada Kalima Story ameweza kuandika ujumbe mrefu sana kwenda kwa Rayvanny na Paula kiujumla, kwa sababu bila kumsahau Rayvanny, kwa sababu unajua baada ya kufanya hiki kitu hiki kuna watu wanaweza kusema kwamba sasa mamake alikuwa Kajala anasema kwamba Hamisa ndo aliyempeleka kwa Rayvanny, leo kiko wapi? Asije tena ukashangaa kwanza kusema kwamba Rayvanny ndo Hamisa ndo kaposti hiyo picha, ameposti picha ya Paula ili kumdhalilisha mwanangu, vitu kama vile, lakini ndio imeshakuwa hivyo. Hawa watu sasa hivi ni wapenzi. Ndio maana hata Mwamba ameamua kujitokeza live na kuanza kumposti mpenzi wake na wala haogopi kitu chochote tena. Muongee mnavyoongea, lakini mimi ndo nishafika kwa mwanadada Paula, nampenda. Na watu wamwambia Rayvanny sasa hivi hafurukuti kwa katoto kadogo kama haka, ndo kwanza kamaliza form 4 mwaka jana, lakini bado kanaonekana kabla kumpeleka Mwamba. Mwamba hana neno, haongei kabisa. Unajua mapenzi, wanasemaga mapenzi ni upofu. Kwa mapenzi hakunaga shujaa kwenye mapenzi, hata kama ukiwa na nguvu kiasi gani, ukifikia kwenye swala la mapenzi lazima unanyong'onyea. Walikuwa kina Samsoni, waliweza kushawishiwa kwa sababu ya nguvu ya mapenzi na kina Delila. Delila akawa amemshawishi Samsoni na Samsoni akawa ametoa siri ya nguvu yake. Umeona? Kwa hiyo mapenzi hayanaga mtu kusema kwamba huyu hapa ni msanii mkubwa, si maarufu, huweza akateswa na mapenzi. Sasa Kalima Story amekuja kupost na kusema kwamba melala, amkeni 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 amkeni. You love you dad, I love you dad wa Rayvanny kashindwa kuvumilia. Rayvanny kashindwa kuvumilia kuficha penzi lake, kaona tu bora ajiachie sasa. Ni kujigaragara tu kila muda, ila Baba Levo ni kujigaragara kila muda ini Baba Levo voice, kwamba amkeni. Yule Rayvanny aliyekuwa anaitwa Love You Dad sasa ameamua kuweka mambo hadharani. Sasa hivi ni mwendo wa kujigaragara, ini Baba Levo voice. Sasa baada ya kusema hivyo, comment za watu zimekuwa nyingi sana hapa. Huyu hapa anasema kwamba kaona tembo ana trendi akaamua aposti uchafu wake ili kuweza kumzima Harmonize, kwamba Harmonize unajua jana skendo yake Arina, vitu kama vile. Kwa hiyo anadai kwamba Rayvanny baada ya kuona ana trend sana Harmonize akasema kwamba kwa nini mimi nisiposti picha ya Paula ili kuweza kuzima kiki ya Harmonize. Nakumbuka hata kipindi kile Harmonize yupo na Kajala na trend sana mtandaoni, ndio pia Rayvanny anaweza kuposti ile clip fupi, ile video fupi ikimuonyesha hapo na Paula mambo ya I love you dad, vitu kama vile, na Harmonize kiki yake ikawa kama vile imezimwa. Umeona? Kwa hiyo anasema kwamba kwa hiyo baada ya kuona tena ana trend Harmonize ameamua kuja na kiki hii kuweza kumzimisha. Huyu anasema kwamba tatizo wasanii hawana zamana, atakuja jute, hawaaminiki hao, wanapendwa na wengi. Mimi nawaambieni huyo mdada atakuja kujutia na hata amini macho yake. Wasanii sio wa kuamini hata siku moja. Lakini sio wote. Inawezekana Rayvanny yeye ashafika na hataki, hashauriki sasa hivi. Bado kusema hivyo hapa anasema kwamba mapenzi ya wasanii hayadumu, hilo ndio tatizo, na bora angeendelea kuficha hivyo alivyoweka wazi, soon kitaumana. Yetu macho na Insta yetu, malipo ni hapa hapa Instagram. Wasema kwamba kabisa mapenzi yani ya hujakosea, bora angeenda kuficha mpaka amuoe, kama kweli ni muoaji, lakini kwa siri kaanza kumposti ndo kwanza umeenda kufungulia mashetani ya kwenda kuwaachanisha. Unasema kwamba ila kwa kweli umeongea point, but kila shetani na mbuyu wake. You never know, Rayvanny akipenda akapenda, but watu wa Mbeya wahuni, watu wa Mbeya huwa ni wahuni muda mwingine, so chochote kinaweza katokea. Unasema kwamba wanapendwa na wengi hao wasanii, anayependwa ni moja tu. Unasema kwamba umeongea point, Rayvanny akipenda akapenda, kiukweli sijawahi kumuona kuwa na skendo za wanawake tofauti tofauti, lakini mwanzo alimpenda Fahyma, sasa hivi kiko wapi? Kama rais wa nchi tu, muda wote anaishi, muda wote anastafu. Unasema kwamba alafu usirudie kusema watu wa Mbeya ni wahuni, sijapenda, sisi sio wahaya. Kwa hiyo wenyewe haya wenyewe ndio watapenda kuitwa wahuni. Unasema kwamba usisahau kunifollow, okay. Unasema kwamba kwa hiyo wameona wasifunike kiki tena, kwa hiyo wameona waifunike kiki ya Konde Boy, sio? Haya bana, yetu macho tunaona huyu mtoto ataishia wapi. Unasema kwamba wanaendana hisia kiukweli. Wanasema kwamba tupo macho mambo.
Mambo sasa hivi ni moto, kumekucha na kitenda kuumana muda sio mrefu. Huyu anasema kwamba Majani anaumia inside kiukweli. Mimi naamini kabisa kama baba wa mtoto atakuwa anajisikia vibaya, lakini no way out, lazima tu akubaliane na dunia inavyokwenda. Kwamba babake na Paula atakuwa anajisikia vibaya sana kwa sababu ni mtoto wake. Hata kama unajua, hata kama usha give up kwa mtoto kusema kwamba huyu mtoto mimi ameshanichosha, bora tu afanye anachokitaka, lakini lazima tu utakuwa unajisikia vibaya unapoona mapicha picha kama haya nini, alafu unajua ile ni damu yako kabisa, lazima umie. Unasema kwamba this man can sema kwamba this man can leave her so as Fahyvanny, okay. Anasema kwamba hapo tusubiri mimba tu, hakuna kingine. Anasema kwamba I love you dad. Anasema kwamba anamsha roho ndugu yangu Fahyma. Du jamani, Fahyma huko aliko ana hali mbaya sana, ila ndo maisha, hamna namna. Anasema kwamba yani huyu hata nikisikia yuko getini siendi. Anasema kwamba Insta mambo yamenoga ise, huku Paula na Rayvanny, kule ni Lina, Ruby na Harmonize, huku moto Kariakoo, basi ni shida tupu. Mambo yameiva mtandaoni. Anasema kwamba Mbeya, we bwana, hii tunaipa muda tu, wanakuja kuachana. Anasema kwamba aibu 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 sana jamani. Du, Rayvanny kaamua kufunguka. Anasema kwamba mambo ni moto, mzee baba kavunja ukimya, kaamua tu atuonyeshe kabisa live kwamba anampenda mtoto huyu. Kikozi jamani. Kwa hiyo jamaa ameamua kujiachia na kuweka live, wazazi wake wajue, ndugu zake wajue, watu wote mjue, mpaka mashabiki zake kwamba kashapendwa kwa mtoto yule. Kwa hiyo sio msimfuatilie, maisha yake ndo maisha yake ni yake, kila mtu amezaliwa kivyake. Kwa hiyo muache na maisha yake yeye na Paula wake. Huyo anasema kwamba hii inaitwa usiniposti, usiponiposti kabla ya tarehe 15 na kuacha bongo raha sana jamani. Paula anaenda kusherehekea kumbukumbu yake ya kuzaliwa tarehe 15. Kwa hiyo hapa anasema kwamba hii inaitwa usiponiposti kabla ya tarehe 15 na kuacha. Kwa hiyo mshikaji akaamua kujitungua na kumposti. Anasema kwamba penzi kikohozi jamani nyie. Wanasema kwamba kula kujigaragaza au sio? Anasema tuko macho sie. Anasema hivi Fahyvanny atalala kweli jamani? Du, maisha yanaenda kasi. Anasema kwamba da, nimeumia utafikiri mimi ndo Fahyvanny. Anasema kwamba yani kale ulikuwa wa kwanza kucomment, yani nahisi Insta huiachi hata unapoenda hata kujisaidia unakuwa na simu. Anasema kwamba mlale jamani usiku. Okay. Anasema kwamba naombeni kujua hali ya Fahyvanny kwa sasa, anajisikiaje mtoto wa watu. Anasema kwamba nataka kuzima kiki ya Harmonize since he has been trending since morning. Kwa hiyo anaamua kuipotezea. Anasema kwamba ila mashemeji bana, jana kwa Fahyma, leo kwa Paula official Baba Levo. Unaona, unaona mwani gani kuhusiana na hicho? Weka comment yako hapo, sisi tutapita nayo. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.